Wazazi katika kaunti ya Garissa ambao hawawapeleki wana wao shuleni huenda wakatiwa mbaroni na kushtakiwa. Serikali ya kaunti hiyo ilitoa agizo hilo baada ya kubaini kwamba zaidi ya watoto 160,000 katika kaunti hiyo hawahudhurii masomo kwani familia zao ni za kuhamahama, mara nyingi wakitafuta malisho ya mifugo wao.
Wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuwapeleka watoto shuleni, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich alithibitisha kwamba machifu wameagizwa kuwasaka na kuwakamata wazazi wanaokiuka agizo hilo.
We are going to mobilize through chiefs and ensure that all children who are out of school are listed. The names are brought to the committees which we are going to agree will form, and then we'll track the parents. Wale wazazi ambao wameshindwa kupeleka watoto wao shule, and then we're going to arrest them and take them to court.
Wizara ya Elimu inashirikiana na shirika la Finn Church Aid pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu ya watoto UNICEF kuwarudisha shuleni watoto 6,000 wa umri wa kati ya miaka 13 na 16 katika kaunti ndogo za Balambala na Lagdera.
We are targeting 6,000 children who are out of school. We know that the number of out-of-school children are higher than that. They are around 166,000 children in the entire Garissa County. But for FCA, our target for primary learners is 6,000. And we are going to work with the Ministry of Education heavily and UNICEF to ensure that we bring back these children to school.
Mwakilishi wodi wa Baraki Hassan Gelei alitoa wito kubuni mikakati itakayohakikisha wanafunzi wanasalia shuleni.
It is high time the stakeholders to see how to retain these children in classes. I think the school feeding program, whoever was concerned, probably will also push from the county government, but all the other stakeholders, it's high time we factor the school feeding program.